بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea katika risala hii adabu al-akli wash-shurb, adabu za kula na kunywa, ambayo imeandikwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na tuko katika adabu nambari 9 karatasi 25, aliposema istihbabu al-akli min hawali as-sahfati duna a'laha. Adabu nambari 9, istihbabu al-akli, kupendekezwa kula min hawali as-sahfa, pembezoni mwa as-sahfa, sinia au sahani ile, mtu ale pembezoni mwake. Duna alaha, kinyume cha mtu kula juu ya ile sahani, kula mule pembeni mwa sahani. Si mtu anaanza kula anatia mkono katikati pale au juu ya sahani, umefahamu? Juu ya chakula anaweka mkono wake. Haya si katika adabu za kula, kula pembezoni mwa sahani. Hawali as-sahan, ndio as-sahfa za kusema sinia. Hawali as-sahan, hiyo pembezoni mwa sahani. Fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika hadithi Ibn Abbas Allah miradhi na baba yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, alisema, idha akala ahadukum ta'aman, pindi atakapokula mmoja wenu chakula, fala yakul min a'la as-sahfa, basi asile juu ya ile sahani, walakin, lakini liyakul min asfaliha, ale chini, yani kutoka chini ya ile sahani. Asfaliha, kutoka chini yake, maana yake aanze kula chini kwenda juu. Fa innal barakata, kwa sababu hakika ya baraka, tanzilu min a'laha, inateremka kutoka juu yake. Kwa baraka inatoka juu inaenda wapi? Inaenda chini. Kwa usianze tu na kula kule juu, anza kula chini uende juu. Wa lafdhu Ahmada, na lafdhi hadithi ambayo imepokea Imam Ahmad, kulu fil qas'ati min jawanibiha, kuleni katika ile alqas'a, ndio ni katika sahani, yote inaingia sahani, pengine katika sehemu nyingine sinia. Kwa kuleni katika hiyo sahani, min jawanibiha, pembezoni mwake. Wala taakulu min wasatiha, wala musili katikati ya sahani, musili katikati yake. Fa innal barakata, kwa sababu hakika ya baraka basi, tanzilu fi wasatiha, inateremka kutoka katika nini? Katikati ya hiyo sahani au sinia. Kwa mtu asile katikati pale juu yake, ale pembezoni mwa ile sahani. Adabu nyingine ya 10, istihbabu al-akli bi thalathi asabi', kupendekezwa kula kwa kutumia vidole vitatu. Ule kutumia vidole vitatu, kama hivi vidole hivi vitatu, alibaham, gumba, asbaba au wengine hata asabaha, hichi cha shahada, na nini alwusta, hichi kidole cha kati na kati. Kwa ule kwa vidole hivyo, umefahamu? Ule kwa vidole vingapi? Vitatu. Ataelezea. Walaqul yadi ba'dahu, Na kuramba mkono baada yake, yani kuramba mkono baada ya kushakula, urambe ule mkono ni sunna. Idha kana hadha at-ta'am, lakini kwa sharti itakapokuwa chakula hichi mimma yukal, ni katika vile vyakula ambavyo vyenye kuliwa bil asabi', kwa vidole. Fahadha huwa al-afdal, basi hili ndio ambalo ni bora zaidi, kula nini kwa vidole vitatu. Lakini hicho chakula sharti kwa nini? Kiwe ni chakula ambacho kinaliwa kwa nini? Vidole, inakubali watakiwa kwa vidole vitatu. Mfano chakula gani? Mathalan kama hapana, ubwabwa haukubali. Ubwabwa lazima piga kichinini kile kichwa cha paka. Barakallahu fikum, tende, vitu kama hivyo, pengine korosho, nini, ugali. Ugali kwa vidole vitatu kweli? Hamna bwana. Vyakula kama hivyo sawa, ambavyo ina matunda matunda pengine yamekatwakatwa mule, ndizi ndizi zimekatwa, sio? Unachukua vidole vitatu au vidole vitatu, ona nini? Chukua vidole vitatu. Lakini kile chakula ambacho kinakubali kwa vidole vitatu. Ama vyakula ambavyo havikubali kwa vidole vitatu, kula kwa kiasi vile ambavyo urfu wenu mnavyokula, ada yenu. Lianna wasema min hadihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakika jambo hilo ni katika mwongozo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yaakul bi asabi'ihi athalath, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akila kwa vidole vyake vingapi? Vitatu. Kana yal'aqu yadahu ba'da alfaraghi min ta'amihi, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yal'aqu akiramba, yadahu, mkono wake akiuramba, baada alfaraghi, baada ya kushakumaliza, min ta'amihi, chakula chake, ilikuwa akiramba vidole vyake, mkono wake akiuramba. Jaa dhalika fi hadithi Ka'b ibn Malik, jambo hilo limekuja katika hadithi ya Ka'b ibn Malik an abihi, kutoka kwa baba yake, annahu qala, kwa hakika yeye amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaakulu bi thalathi asabi', ilikuwa kila kwa kupitia nini? Vidole vitatu. Wayal'aqu yadahu, na ilikuwa akiuramba yani mkono wake, kabla an yamsahaha, kabla ya kuufuta ule mkono, maana kabla ya kunini? Kunawa. Kwa ilikuwa akiuramba ule mkono kabla ya kunawa, mkono anauramba wote. Na hii ni sunna, watu wengi tumeghafilika nayo, bali mtu anaona ni ushamba. Wengine anasema ah, ushamba gani nirambe mimi sirambi, kumbe ni sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakakejeli, sasa akafanya kejeli. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, Ibn al-Qayyim rahimahullah Allah mrehemu, asema fa innal akla bi usbu'in, kwa sababu hakika ya kula kwa kidole kimoja au usbu'ain, au kwa vidole vingapi? Viwili. La yastalidhu bihi al-akil, jambo hili hapati ladha, ndo yastalidh, ai la yajiduhu ladhidhan, hata kipata hicho chakula hali ya kuwa ni kitamu. La yastalidhu bihi al-akil, yule mlaji hawezi kupata ladha na kustarehe kwa kupitia chakula hicho. Wala yumrihi, wala chakula hicho hakimegeki vizuri, yani kikachanganyikana nikafanya digestion vizuri katika tumbo, ule mmeng'enyeko wa chakula hakiwezi kikawa kizuri. Chakula kimoja, yani kukula kwa kidole kimoja au vidole viwili, la. Wala yushbi'uhu, wala chakula hicho hakiwezi kumshibisha yeye, illa ba'da tulin, isipokuwa baada ya muda mrefu. Wala tafrahu al-alatu at-ta'am, wala hazifurahi zile ala, wala tafrahu alatu at-ta'am, wala hazifurahi zile ala za chakula. Yani ala inakusudia nini? Mashine, zile mashine za chakula ambazo zinafanya kazi katika tumbo hazipati furaha yoyote. Walma'idatu bima yanaluha Anasema wal ma'idatu bima yanaluha fi kulli aklatin, kadhalika haistarehi almaida. Almaida ni tunasema ni ule yani uchango wa chakula au ule utumbo wa chakula, haipati bima yanaluha fi kulli aklatin, katika yale ambayo anayapata katika kile chakula ambacho wakati anakula mwanadamu hawezi kustarehe wala kukipata kile chakula ambacho amekizoea, ile sehemu ambayo chakula kinafikia kwa kula kidole kimoja vidole vile, hawezi kupata chakula hicho ambacho anakihitajia yeye, ambacho ni hiyo sehemu ya utumbo. Wal aklu bil khamsati warraha, na kula kwa kutumia vidole vitano, al khamsa vidole vitano, warraha na kupitia kiganja kile ndo raha, hichi kiganja hichi, ili tumbo la kiganja ndo raha. Arraha yujibu izdiham at-ta'am, jambo hili linaajibisha na kulazimisha izdiham at-ta'am, kuchanganyikana kwa chakula, kuwa na jamming, ndio izdiham, ni ile msongamano wa chakula ala alatihi, katika nini? Katika ile mashine ya kusagia chakula, katika digestion. Maanake ukila kwa vidole vyote vitano na hii kiganja ikawa unatia unapiga matonge, basi wewe ile sehemu ya kumeng'enya chakula unaishughulisha. Lakini hichi ni chakula gani? Chakula ambacho ni chakula ambacho unaweza kula kwa vidole vingapi? Vitatu. Ama chakula ambacho huwezi, la. Asema wa ala almaida, na katika ile juu ya kile mmeng'enyeko wa chakula au ule utumbo wa chakula pia unapata hiyo izdiham. Wa rubbama, na huenda time nyingine insaddat ay ughliqat, ikafungwa, insaddat ikajifunga, alalatu, zile sehemu za kunini kumeng'enya chakula, mashine za kusagia chakula zikajifunga moja kwa moja. Famata, mtu akaenda mpaka basi zikenda zikafa zile sehemu, na zikifa zile na atakufa, kwa sababu itakuwa hapati sehemu ya kula. Au famata, akafariki yeye. Famata, basi akafariki, kwa sababu tayari itakuwa zisha insaddat, maanake zishajikomea, maanake hazina tena uwezo wa kumeng'enya chakula, zimejifunga, zimejiblock. Watukhsabu alalatu ala daf'ihi, kadhalika ukila kwa vidole vitano na hicho kiganja, watukhsabu alalat, manake unaikandamiza na kuifanya yani ile digestion au zile ala za chakula unafanya yani itumie nguvu, ndo tukhsab. Manake tukhsab ni vile yani kutumia kwa nguvu, kulazimisha kwa nguvu na kusukuma kwa nguvu al-alat, zile mashine za kusagia chakula, ala daf'ihi, katika kuondosha chakula hicho. Kwa hiyo inafanya haraka haraka kile chakula kiondoshe, kipelekwe katika nini, katika mabaki, kiende katika kinyesi na katika masuala mengineyo, katika masuala ya vitamin. Kwa hiyo unaipa mzigo mkubwa sana. Walmaidatu ala ihtimalihi, lakini na ule uchango pia wa chakula, utumbo wa chakula uko katika kuhtamili, yani kustahamili, kutegemea hizo nini ala na hizo mashine za kusagia chakula. Kwa utumbo wa chakula ukiupelekea mashine ikawa haziwezi, pia nayo itashindwa kuhifadhi chakula hicho. Ala ihtimalihi, iko katika nini, kustahamili na kuitegemea hizi ala za chakula, kwanza zifanya digestion, ndo utumbo wa chakula upokee. Wala yajidu lahu ladhatan wala istimra'an, wala mtu hawezi kupata ladha yoyote ya chakula hicho, wala istimra'an, wala kupata ile kumeng'enywa kwa uzuri na kupata kufanyiwa chakula kwa ufanisi. Ndio yale ile maneno ya mwanzo. Fa anfa'u al-akli, basi chakula ambacho chenye manufaa zaidi, akluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kile chakula ambacho alikuwa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia vidole vitatu. Wa aklu man iqtada bihi, na ni kile chakula ambacho yule ambaye atakayemfuata yeye mtume huyo na kumwiga kwa kula bi asabi'i thalath, kwa kula kwa vidole vingapi? Kula kwa kutumia vidole vitatu. Lakini hichi ni chakula kile ambacho kinakubali kula kwa vidole vitatu, mathalan kama hizo tende. Anasema hadha binisbati, hili ni kwa mnasaba lilakli alladhi, Kwa chakula ambacho yukalu bil asabi, kinaliwa kwa vidole. Hadha huwa al-afdal wal mustahabbu, hili ndo ambalo ni bora zaidi mtu kula kwa vidole vitatu, na ndo jambo ambalo lenye kupendekezwa. Wa huwa min adabi al-akl, nao ni katika nini? Adabu za kula. Aidan min al-adab, vile vile miongoni mwa adabu za kula, istihbabu raf'i luqmati, kunapendekezwa kulinyanyua tonge, maana yake kuliokota tonge ndo luqma, ndo raf'u luqmati, kulinyanyua maana yake kuliokota, kulitoa chini lile tonge. Sijui tonge inafahamika, tonge inafahamika, tonge ile wengine inaita tonge ile ya chakula imedondoka mtu, yani sunna uiokote. Inda suqutiha, wakati wa kudondoka kwake. Kwa istihbabu raf'i luqma, kupendekezwa kuinyanyua ile tonge au tonge ambalo inda suqutiha, wakati wa kudondoka kwake. Kwa ni sunna mtu anaichukua anafutafuta anakula, wala si kama una dhiki au una nini, ni sunna. Wa mashu ma aliqa biha wa akluha, pia wa mashu kufuta ma yale ambayo aliqa yamegusa ule uchafu uliokuwepo ulioganda, aliqa ulioganda biha, katika tonge hiyo, atakiwa ufute uchafu ule uondoshe. Wa akluha, na ile tonge iliyoanguka. Umefahamu? Imeanguka, unaichukua unaifutafuta, kisha baadaye unafanya nini? Unakula. Umefahamika? Haina shida yote. Hadha amrun mustahabun, jambo hili ni jambo ambalo lenye kupendekezwa. Idha waqa'atil luqmatu, pindi litakapodondoka nini? Tonge. Tonge ikidondoka yokote. Fi hadithi Jabir radhiyallahu anhu qala, katika hadithi ya Jabir Allah miradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha waqa'at luqmatu ahadikum, pindi itakapodondoka tonge ya mmoja wenu, falyakhudhha, basi afanye nini? Basi ichukue tonge hiyo, kisha falyumti ma kana biha, kisha auondoshe. Ndio falyumti, ndio kama ile imatatul adha ani tariq, kuondosha udhia katika njia, ndio hiyo hiyo. Falyumti, basi aondoshe ma kana biha, kwa yale ambayo hiyo katika tonge hiyo, min adhan, katika udhia, uchafu. Waliyakulha, kisha fanya nini? Aile tonge hiyo. Kwa hiyo ni sunna, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yad'aha lishaitan, kisha Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia masahaba, wala yad'aha, wala asimwachie tonge hiyo lishaitan. Nani? Shaitani. Ukamwachia, imedondoka chini, mimi siokoti. Usimwachie shaitani, okota, futa futa, kisha ule, hakuna shida yote. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, inna shaitana, hakika ya shaitan, yahduru ahadakum, anahudhuria mbele ya mmoja wenu, inda kulli shay'in min sha'nihi, katika kila mbele ya jambo miongoni mwa mambo yake yuko pale. Akila yuko mbele yake, akinywa maji yuko mbele yake, mambo yake yote, hata katika tendo la ndoa yupo. Hatta yahdurahu inda ta'amihi, mpaka anahudhuria, anakuwa pamoja mbele ya chakula chake. Anapokula shetani yupo pale anamwangalia. Fa idha saqatat, zile hadithi za nyuma tulizosoma, ina maana ili amzuie shetani atakiwa afanye nini? Akitaka kula afanye nini? Aseme samillah, aseme bismillah. Akisema bismillah, shetani hawezi kula. Sasa lakini anamvizia shetani, anamsubiria pale adondoshe nini? Tonge ale. Fa idha saqatat min ahadikum al-luqma, pindi itakapodondoka basi kutoka kwa mmoja wenu tonge ikadondoka, au tonge ile ya chakula itakapodondoka chini, falyumti ma kana biha min adhan, basi aondoshe kile ambacho kina katika ile tonge katika nini, udhia na uchafu, afute. Thumma liyakulha, kisha aile tonge hiyo. Wala yad'aha lishaitan, wala simwachie tonge hiyo nani? Shaitan. Fa idha faragha, na basi pindi anapomaliza chakula kula, falyal'aq asabi'ahu, afanye nini? Basi na arambe vidole vyake, arambe vidole vyake ni sunna, ramba vidole vyako.
Fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi takunu albaraka, kwa sababu basi hakika yake yeye la yadri, hafahamu, hajui, fi ayi ta'amihi, katika sehemu gani katika chakula chake, takunu albaraka, kuwa ile baraka iko wapi. Kwa hujui baraka iko wapi, sio ya chakula. Kwa ramba mkono wako. Kadhalika ni sunna kuramba nini ile sehemu uliyokula, usiache mabaki baki, rambe yote ile sehemu yako, ramba punje zile, ramba mkono wako, wala si ushamba wala si uroho. Ni sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wal hadithu fihi, na hadithi ndani yake kuna fawaidu kathiratun, kuna faida nyingi. Anna shaytana, kwa sababu hakika ya shaytan, yatarabbasu bil insani yulazimu. Yatarabbas ni ile kuwa bil mirsad kama ilivyokuja katika Qur'ani, sio bil mirsad ni ile al mirsad ni ile kuvizia, kungojea, maana yake uko mirsad, anasubiri tu, yani ukifanya hivi ale anasubiria, anavizia, anangojea. Yatarabbas bil insan, anamvizia mwanadamu, yulazimu pia analazimiana naye, akila akidondosha nendo anakula pale. Yuhawilu naila minhu, yuhawil anajaribu shaitan, naila minhu, kupata kitu chochote kutoka kwa huyu mwanadamu Muislamu. Yarghabu fi musharakatihi, bali yarghab, anapenda shaitan, fi musharakatihi, kushirikiana na huyu mwanadamu katika kula Muislamu, hata fi akli, mpaka katika chakula chake, wa shurbihi, na kinywaji chake, wa fi jimaihi, mpaka katika nini, tendo lake la ndoa. Katika tendo la ndoa akisahau kusema bismillah atafanya nini? Atafanya tendo la ndoa na yule shetani. Sinajulikana dua jamani ya kufanya tendo la ndoa, bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Kwa jina la Allah, ee Allah mwingi wa rehema, tuepushe sisi na shetani na tuepushie shetani kile ambacho utaturuzuku sisi. Si wengia tu wafunga chumba safari, wewe nenda zako mbio tu, kuna mvua babe, utakuja kuanguka uko mbele na champali zako hizo. Funga ukanda. Ukanda ni upi? Ukanda ni hiyo dua. Sasa ukisahau kufunga ukanda utakwenda kuteleza, mara gari unaitia katika nini? Katika mto. Haya, wao wanamvizia. Wa minha aidan, na miongoni ya hayo vile vile, imatatul adha, ni kuondosha udhia, min turabin, katika mchanga, wa ghairihi, na usiokuwa huo mchanga. Kwa uondosha ule mchanga na usiokuwa mchanga katika nini? Anil luqmati, katika lile tonge. Kama kuna mchanga ufutefute na udhia mwingine. Asaqitati, tonge ambayo iliyodondoka, futa, kisha thumma, kisha baada hapo, akluha, ni kuila. Wa hirmanu shaitani minha, na kumnyima yule shaitani kutokana na tonge hiyo, usimwachie ashadondoka hiyo, acha tu uchafu. Hapana, si uchafu, chukua, futa uchafu, kula, usimwachie shetani, kwa sababu ukiacha pale shetani ataila. Liannahu aduwwun, kwa sababu hiyo shetani ni adui. Wal aduwwu, na adui, yambaghi, inatakikana, hirmanuhu, kumnyima chakula, wataharruzu minhu, na kujinasua kutoka kwake na kujihifadhi kutoka kwake. Hakika shetani nini? Ni adui, basi mfanyeni adui na nyinyi. Kwa shetani ndio adui. Wa min fawaid hadha alhadith, na miongoni mwa faida za hadithi hii aidan vile vile, anna barakata at'am, wa hakika baraka ya chakula, qad takunu fi luqmati saqitati, huenda muda mwingine ikawa kwa hakika iko katika nini, ya lile tonge ambalo lililodondoka. Fala yufarritu fiha, basi mtu asizembee katika tonge hiyo, maanake akafanya tafrit, uzembe. Fala yufarritu fiha, basi mtu asizembee katika tonge hiyo akamwachia shetani. Okota tonge hiyo ule. Mafhumu? Imeeleweka?